Mfahamu Mahatma Gandhi na hekima zake. Mwandaji ni Adamu Nyaminya, nami naitwa Justin Jeremiah. Mahatma Gandhi alizaliwa mwaka 1869 na kufariki mwaka 1948. Mahatma Gandhi ni baba wa taifa la India. Alikuwa mtetezi aliyepigania haki juu ya amani. Akiwa chuo kikuu cha sheria cha Uingereza, yani London University of Law, siku moja alikutana na profesa mmoja aliyeitwa kwa jina la Sir Peter. Sir Peter alikuwa anamchukia sana Mahatma Gandhi kwa sababu Mahatma Gandhi alikuwa hamuogopi hata kidogo kipindi alipokuwa akijibu maswali kwenye vipindi vya darasani. Siku moja Sir Peter alikuwa ameenda kupata chakula cha mchana hoteli za chuoni pale. Ghafla Mahatma Gandhi akatokea na kukaa meza moja na profesa, kitendo kilichomkwaza sana profesa. Profesa akamuuliza Gandhi swali, hivi tangu lini nguruwe na ndege wakakaa meza moja? Gandhi akamjibu profesa, usijali mwalimu, kwa kuwa mimi ni ndege basi napepeluka sasa hivi. Gandhi akaondoka na kuelekea kukaa meza nyingine. Kesho yake profesa akatunga mtihani mgumu sana, lakini cha ajabu Gandhi akapata maswali yote na alijibu maswali kwa ufasaha. Sir Peter akazidi kukasirika. Sir Peter akamwita akamuuliza swali la kizushi sana. Hivi Gandhi, mfano ukikutana na mabegi mawili, moja lina pesa na moja lina hekima, utachukua lipi? Gandhi alijibu, nitachukua begi lenye pesa. Sir Peter alicheka sana na kumwambia Gandhi, ingekuwa mimi ni wewe basi ningechukua hekima. Gandhi pasipo kubabaika akamjibu, kila mtu atachukua kile ambacho hana. Sir Peter akakasirika zaidi na kuandika kwenye pepa yake Gandhi neno idiot na kumpa Gandhi mtihani wake. Gandhi akamwambia Sir Peter, mwalimu, naona umesaini ila marks hujaniandikia bado. Huyo ndio Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India. Moja na nukuu zake anasema, hakuna mtu anayeweza kunidhuru bila idhini. Gandhi aliona kabisa hawezi kuishi kama anavyotaka Profesa Sir Peter. Yamkini na wewe leo watu watataka uishi kama watakavyo wao, bila kujali ulichonacho ndani yako. Watakuwekea vikwazo usifikie ndoto zako. Hiyo isikupe shida, simamia kusudi lako na msimamo wako hapa duniani. Mtumaini Mungu katika safari yako. Ipo siku watagundua nguvu wanazoziweka kukuangusha ndizo zitakazokuinua na kuangusha wao. Be blessed. Mwandaji ni Adamu Nyaminya, nami naitwa Justin Jeremiah.